Kwa dunia ilivyo sasa hivi, wanawake ni wengi sana kulikoni wanaume. Na haya matendo yanayotokea ushoga, ya usagaji, ubasha, wanaume ndo wanazidi kabisa kupotea. Kwa mfano wewe ndo ungekuwa unatakiwa utoe labda uzungumze sheria, ingebidi mwanaume mmoja aoe wake wangapi?
Hizi kama nilivyokuambia mwanzo ni dalili za kiyama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akishaeleza kwamba mwisho wa dunia mwanamke mmoja, yani mwanaume mmoja atafuatwa na wanawake 40. Kwa sababu wanaume watakuwa wachache kwa njia moja au nyingine, aidha kwa kufa au kwa matukio kama haya tunayozungumza hivi sasa. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wanaume wasikae na mke mmoja mmoja. Wakae na wake wawili, watatu, wanne. Mtu akishindwa kabisa basi akae na mke mmoja, lakini iwe kama bahati mbaya mtu kuwa na mke mmoja, kwa sababu tukiwa na wanawake wengi tunaongeza kizazi.
Okay.
Tunazaa watoto wengi. Tangu zamani wanawake ni wengi kuliko wanaume toka kuumbwa dunia. Yani nakusudia toka wakati wa Nabiullahi Nuh, wanawake walikuwa wengi kuliko wanaume. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa hii sheria ya wake wanne imeletwa kwa sisi ummati Muhammad, lakini zamani watu walikuwa wanaoa wake watatu, wawili, walikuwa wanaoa hivyo, na wasingeruhusiwa kuoa wake wa namna hiyo. Ukisoma katika vitabu vya kale, hata Nabiullahi Ibrahim alikuwa na wake watatu, Sara, Ketura na Hajir. Kwa hiyo watu wa zamani pia walikuwa wanaoa wake wengi, na sisi ummati Muhammad tumeruhusiwa kuoa wake wanne.
Kuna pengine labda unaweza kukutana na mwanaume ambaye amempata mwanamke ambaye amekamilika kila kitu. Yaani mashallah mrefu, maumbo yake yamejazia jazia, akimtazama anafurahi, ametosheka, yani ukimwangalia yeye akimwangalia mke wake ametosheka, hahitaji kabisa kuongeza mke mwingine. Wewe unamwambiaje?
Nategemea, kwa sababu kuoa wake wawili, watatu mpaka wanne jaizun ghairu wajibin, inafaa lakini sio lazima. Kwa hiyo kama akaona mwenyewe kwamba huyo mke wake ndo kampa sifa ya Mama Khadija, yani katika wale mlolongo wanaofanana na Mama Khadija, hatuwezi kumkatalia, maana Mungu fundi kaumba watu namna hiyo. Bibi Khadija ni mwanamke ambaye alikuwa sawa sawa kweli kweli toka anaolewa na Mtume. Mtume ana miaka 25 mpaka Mtume anafikisha miaka 50. Bibi Khadija anakufa, hakuwahi kuonja ukewenza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bibi Khadija alikuwa mwanamke alokamilika, yani hana kasoro yoyote, yani vile vituko vya kike alikuwa hana,
Kununa, kukasirika.
ovyo ovyo tu, mwanamke wa kisawasawa. Yani mwanamke mmoja anaweza kuwa na thamani ya wake wanne, hilo lipo. Kwa hiyo mtu akipata bahati hiyo, akapata mwanamke kama huyo, anaweza kuishi naye huyo mpaka akufa na hakuna mushkili.
Na kwa nini wanawake wengi wanaonaga hivi katika sunna zote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizoziweka, hiyo tu ndo wanaume wanakuwa wanaiona? Ni kwa nini?
Ile ni roho mbaya tu, roho mbaya na uchache wa uchamungu, uchache wa takwa, uchache wa uchamungu.
Mwenye roho mbaya ni nani? Mwanamke anaizungumza hivyo.
Kwa sababu mwanamke akiwa mcha Mungu anakuwa na huruma, anamhurumia mwanamke mwenzie. Anaweza hata akamwambia mume wangu, mimi naona yule shoga yangu fulani bora ungeenda kumposa ukamuoa.
Sijui umenielewa? Anapata thawabu nyingi kabisa. Lakini ukiona mwanamke anasema hapa ukimoa yule niachike mie, imani imepungua na ucha Mungu hakuna hapo.
Sasa akikuruhusi hapo, sio ndo ile tunasema kwamba mwanamke hakupendi, hana wivu na wewe?
Hapana, kukuruhusu anaweza akakuruhusu huku anaumia. Wivu upo kisheria, na mwanamke asiokuwa na wivu ni kama vile unavyoona yani tuseme wali usiokuwa na kitoweo au mchuzi. Mwanamke asiokuwa na wivu anakuwa hajawa sawa sawa, hayuko sawa sawa. Mwanamke lazima awe na wivu ndo sawa sawa.
Okay.
Ila usizidi kiwango tu. Maana sasa wivu mwingine ukizidi na kwa balaa. Hata ukisimama tu na dada yako, baba mmoja mama mmoja, toka nitoke wewe na huyo dada yako, basi yeye kwa kuwa hajajulishwa kuwa huyu ni dada yako tayari kisha kasirika. Mpaka akishajua kuwa yule ni dada yako, kisha ropoka maneno chungu nzima. Sasa wivu wa namna hiyo Mwenyezi Mungu anusuru akina mama. Lakini wivu ni wajibu, inafaa kuwa na wivu.
Okay, labda pengine kwa kumalizia, una kitu gani cha kuzungumza, unaohusia nini Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Wallahi, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hasa katika hizo kumi za mwisho, siku 10 za mwisho, mimi nawahusia Waislamu tujitahidi sana kuomba dua kwa ajili ya nchi yetu. Hii nchi ni nzuri, ndio maana unaona kuna maadui wengi wanatuwinda. Hii nchi nzuri, nchi yenye baraka, nchi yenye neema.